Hili neno la mchana tarehe 2 mwezi wa 8 2026 Jumapili. Nataka tuangalie neno kuhusu ongezeko. Sema ongezeko. Ongezeko. Kuna kitu ambacho Bwana anakuletea. Ninakiona katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu ambacho Bwana anakuletea. Ni kitu gani hiki ambacho umekuwa ukimwomba Bwana akutendee? Ni kitu gani? Basi ninaona kana kwamba kinaletwa ongezeko. Unaenda kuongezeka, kupanuka. Si biashara yako inaenda kupanuka, ama pengine kuna jambo fulani ambalo linatakiwa liongezeke. Unatakana kuongezeka vitu fulani mahali fulani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ongezeko fulani ambalo linakuja katika maisha yako. Nataka tukapate kusoma pamoja katika kitabu cha Isaya 54. Isaya 54 kuanzia 1 mpaka 4. Isaya 54.
Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu,
Aha. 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 Aha.
maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana.
Aha.
Panua mahali pa hema yako
Panua mahali pa hema yako. Aha.
na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze.
Aha.
Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyo ukiwa kukaliwa na watu.
Yes. Aha. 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 Kuna kitu hapo kimenenwa hapo, anasema uzao wako utawamiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani uzao wako wewe utawatawala mataifa, utawatawala majirani, utawatawala. Kuna vile uzao wako, kuna kitu kinaenda kufanyika, kuna vile unaenda kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoinuliwa wewe, hata uzao wako pia umeinuliwa. Unapoinuliwa wewe, kama vile Ayubu alivyobarikiwa maradufu kuliko mwanzo, mke wake pia alienjoy zile baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapokuwa alikuwa anatamani Ayubu amkosee Mungu, lakini hakumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, nimesema kwamba tunaenda kuzungumza kuhusu ongezeko. Sema ongezeko.
Ongezeko.
Ongezeko. Ongezeko. Nani asemi? Hebu mwambie, namwambia aseme. Sema ongezeko. Ongezeko. Kuna vitu vinaenda kuongezwa. Kuna vitu viko kwa uchache, haviko kwa wingi. Kuongezwa haimaanishi ya kwamba hakuna. Viko, lakini viko kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni pesa ziko, lakini kwa uchache. Lakini sasa mifereji ya pesa inaenda kufunguliwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zikawe nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na sababu ya kwamba mimi sijakuja na sadaka kwa sababu sina pesa, maana pesa zinaenda kufunguliwa. Utapewa pesa. Nimeona wengine wakicheka kwa sababu wamepewa pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeona wengine wanacheka bwana. Wamejaa pesa, nikawacheki. Constance. Pesa inakuja bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunazungumzia kuhusu ongezeko. Hebu anzia pale pale.
Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba.
Haya, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa. Bwana Yesu asifiwe. Niimbe nini? Na mimi ni tasa. Lakini ukiona anakwambia uanze kuimba, inaonekana kuna kitu ambacho kinakuja ambacho kitasababisha kwamba wewe hautakuwa tasa, yani utazaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana anayeimba huwa ana furaha.
Haleluya.
Amen.
Narukaruka sababu nimeokoka. Yesu akija Sayuni nitaingia. Yaani una furaha, unarukaruka kwa sababu umeokoka, unajua ya kwamba Yesu akija utafanya nini? Utaingia mbinguni. Bwana asifiwe. Huwezi kuimba ukarukaruka na una huzuni. Anasema imba wewe uliye tasa, kumaanisha kwamba utasa unaenda kuondolewa. Kule kukosa pesa kunaenda kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kukosa pesa kunaenda kuondolewa, unaenda kupewa pesa. Maana wewe ni mwana wa Mungu na pesa zote belong to our God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pesa zote ni za Mungu wetu. Hebu endelea.
Piga kelele wewe usiyekuwa na utungu.
Piga kelele wewe usiokuwa na utungu. Kelele hizo ni za furaha. Bwana asifiwe. Furaha. Kuwa na furaha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaze kwamba saa hii ukitoka hapa usianze kuwaza ati mimi sina pesa. Pesa unazo zimeletwa. Bwana Yesu asifiwe. Na zinakufuata. Bado tu zifunuliwe katika ulimwengu wa kimwili. Usipokee hizo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zinakuja. Sema pesa zinakuja.
Pesa zinakuja.
Pesa ziko tayari katika ulimwengu wa roho, bado tu zifunguliwe katika huu ulimwengu wa sima na kunde huu.
Amen.
Lakini katika ulimwengu wa roho ziko tayari zimeletwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana nimeona wengine wanacheka. Wewe pata ukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ama usishike maagizo. Na tumefundishwa hapa tushike maagizo. Haleluya. Waanze kusona nyingi kale. 5,000 nzima. Beka zombo zetu. Nangamika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alivyomkaidi mwanadamu. Anasema imba wewe uliye tasa. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele wewe usiyokuwa na utungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea na huko mbele.
Maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa. Asema Bwana. Panua mahali pa hema yako.
Panua mahali wewe, sikiza. Nani hana account hapa? Kama huna account ukafungua account sasa hivi pesa zinakuja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna account ukafungua account, pesa zinakuja. Bwana asifiwe. Zinaletwa. Haleluya. Si ziletwe, nipe yaka account, unaulizwa nipe account namba yako, huna. Paka pange laini. Angalia huyu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lucy uko naye? Unaye? Kwa hivyo uko full pack. Bwana asifiwe. Hebu rudia pale.
Panua mahali pa hema yako.
Panua mahali pa hema yako. Baraka zinakuja nyingi, mahindi yanakuja mengi, unga unakuja nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sukari inakuja nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kingine unataka? Maembe yanakuja mengi. Maziwa yanakuja mengi. Maembe yanakuja mengi. Panua, patengeneze pawe pakubwa. Bwana asifiwe. Twende.
Na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako.
Ongeza bwana, ni padogo. Pale ulipo ni padogo, hazitaingia. Kaka fungue ingine. Zitakuwa nyingi sana.
SB na Equity.
Bwana Yesu asifiwe. Panua. Ongeza. Usiwakataze. Bwana Yesu asifiwe. Nikuwekee pesa ngapi? Niwekee kama 150,000. Umeulizwa nikuwekee ngapi? Wewe unasema 150,000. Zitakutosha hizo? Bwana asifiwe. Zinajenga hizo. Hata rumu moja haitoshi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Vikaze vigingi vya hema yako.
Vikaze vigingi vya hema yako, yani viwe unshakable, viwe havitingisiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baraka zinazokuja ni baraka zinakuja kwa vishindo, zinakuja nyingi kiwango cha kwamba utakuwa kama wale wanafunzi pale baharini waliokuwa samaki ni wengi mpaka maboti yanataka kuzama, mpaka uite watu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zinakukujia utaizitia watu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si unaona wewe hakuna kitu sahihi. Kitu kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinafanya nini?
Kinakuja.
Kinakuja. Utaziitia watu wewe. Usiache maembe yakaoza ndani ya nyumba. Wapatie yakiwa bado yako sawa.
Maana baraka zitakuwa zimejaa, mikate imejaa, kila kitu kimejaa. Usiache zikaoza bwana, na kuna wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana roho mbaya, mpaka aone kitu kinatoa harufu ndo apatie mtu. Hii ndio hiyo pepo. Endelea.
Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto.
Yes, kote kote. Aha.
Na wazao wako watamiliki mataifa.
Wazao wako watamiliki mataifa.
Watawamiliki mataifa.
Watawamiliki mataifa. Aidha ni watoto wako, ni wajukuu wako, ni watu gani watawamiliki, yaani hao ndio watakuwa watawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninakuombea Mungu kwako kutoke watawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwako kutoke watawala katika jina la Yesu Kristo. Watawala wazaliwe huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watawala watoke huko, magavana, maraisi, Moi. Oh. Rais Prince, si Rais Moi, maanake Moi si alienda zake. Lakini Rais Moi, Rais Prince, Rais Junior, Rais nani mtoto wako anaitwa nani? Jina Rachi, Duruma, eh? Ehe, Rais Mwangadu. Mwangadu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uzao wako utawamiliki mataifa. Twende.
Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kulikokuwa hakuna watu kutakuwa na watu, kwa sababu baraka zinazokuja ni nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende andiko la pili. Twende andiko la pili chapter. Isaya 60:1 mpaka 5. Isaya 60:1 mpaka 5. Tunaenda tu haraka haraka.
Ondoka uangaze.
Ondoka uangaze.
Kwa kuwa nuru yako imekuja. Na utukufu wa Bwana Umekuzukia.
umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kuna nuru yako inaangaza katika ulimwengu wa roho, lakini wewe huioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini unaenda kuiona si kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuiona hiyo nuru yako imekuja tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haikupiti, hiyo ni ya kwako, inakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Maana
Aha.
tazama.
Furaha ya Bwana imejaa. Furaha ya Bwana.
Maana tazama. Giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Giza litaifunika dunia.
Na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Bali Bwana atakuzukia wewe.
Bali Bwana atakuzukia wewe. Wewe si wa kufunikwa na giza kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe haufunikwi, maana nuru yako imekuja. Wewe ni wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa baraka teletele. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako.
Utukufu utaonekana juu ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu utaonekana juu yako. Watajua ya kwamba huyu kweli yuko na Mungu. Watajua ya kwamba huyu kweli aliitwa. Watajua huyu ya kwamba kweli anaabudu Mungu wa kweli, Mungu mwenye nguvu, Mungu tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote.
Yes.
Wote wanakusanyana.
Ndio.
Wanakujia wewe.
Ndio.
Wana wako watakuja kutoka mbali. Na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru. Na moyo wako utatetemeka na kukunjuka.
Bwana Yesu asifiwe. Zile baraka zinakukujia, utakuwa unashangaa, zitakushangaza. Ndio anasema moyo wako utatetemeka. Yaani kweli kweli mimi hii yote ni yangu. Eli zako, Bwana Yesu asifiwe, zimekufuata wewe, sio kama za mtu mwingine, zinakujia wewe. Hizo baraka zinakujia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo gari halipiti mpaka likuwekee baraka zako pale ndio liende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utafikiria ya kwamba pengine zimeanguka pale, ni ya kwamba wanaenda tena wasirudie, hawarudi, chukua uende. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zimekuja kwa ajili yako. Aha.
Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia.
Hey, umeenda mbali. Hebu twende Hagai. Twende Hagai. Hagai 2:6 mpaka 9. Hagai 2
6 mpaka 9.
6 mpaka 9.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Aha. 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 Amen. Umemaliza?
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Aha. Aha. Aha.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
Aha. Aha.
Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Yes. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahadi hizi ni zetu sisi na watoto wetu na wajukuu wetu na uzao wetu kule unakoenda, vilembwe vilembwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anza pale juu.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu.
Sikiza, kuna kitu kinaitwa kutikisa. Kutikisa ni aje? Kushika na kufanya kutikisa namna hii. Sasa huyu Bwana anasema atazitikisa hizo mbingu. Ehe, mbingu
Tazitikisa mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitaitikisa mataifa yote.
Yeah. na nchi na bahari pia ataitikisa na nchi kavu pia ataitikisa. Sikiliza, bahari iko na utajiri mwingi wa ajabu. Nchi kavu ina madini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila aina ya mawe ya thamani. Ni ukweli ni uongo?
Kweli.
Ni ukweli eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule baharini kuna utajiri wa ajabu. Endelea pale mbele.
Nami nitatikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu.
Ehe. Yes. Ehe.
Nami nitatikisa mataifa yote na
Mataifa yote, mataifa yote yatikiswe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja hapa kuna baraka nyingi anaenda kuzipata hapa. Amini hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema atatingisa hata na mataifa. Ehe.
Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri mataifa wanatamani nini? Mataifa. Bwana asifiwe. Halima, mataifa wanatamani nini? Mwaka. Mataifa wanatamani nini? Kama ni wewe ungeambiwa uchague, unataka vile vitu vinavyotamaniwa na mataifa, kama vitu gani unavitaka? One.
Nyumba, kiwanja, nipate nyumba.
Eh?
Mazuri yote.
Kiwanja upate nyumba, si nyumba yenye ambayo iko kwenye kiwanja tayari. Wataka ujenge mwenyewe ama wataka ni nyumba tayari ununue ni nyumba tayari?
Nataka nyumba yani.
Ehe, ehe, na nini tena?
Na gari.
Oh, aha, aha. Aha. Na nini tena? Ama fatosha hiyo.
Pesa.
Mbona waongea kinyonge hivi? Lucy, ungeambiwa wewe ungesema kwamba wale mataifa wanatamani vitu vya thamani, ni kama vitu gani ungetaka wale wako navyo, si hatuna? Nyumba, gari, dhahabu, pesa. He? Eh? Bwana asifiwe. Sasa huo mstari anasema hivi ya kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vyote vinavyotamaniwa na mataifa, Bwana Yesu asifiwe, vitakuja kwako. Hebu usome tena, usome tena.
Amen. Nami nitatikisa mataifa yote
Mtatikisa mataifa yote
na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja.
Ehe, vitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sema vimekuja, vimekuja, vimekuja tayari. Bwana Yesu asifiwe. Viko katika ulimwengu wa roho, bado vifunuliwe katika ulimwengu wa kimwili, uvione umake.
Amen.
Maana vitakuacha mdomo wazi hivyo. Maana utasema "Au, Hivi vyote ni vyangu kweli? Ni vyako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vyote vinakuja ni vyako wewe. Usianze kufikiria ati vinatoka kwa shetani. Shetani hana kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hana kitu, ameshikilia mali zetu, zile dhahabu alizo anajifanya ni zake, si zake, ni za Mungu wetu. Ndio maana anasema kwamba vyote vinavyotamaniwa na mataifa atavileta kwako, atavileta kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akapate kuangalia neno lake akapate kulitimiza ya kwamba vyote vinavyotamaniwa na mataifa vikapate kutujia sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mataifa hao ndio wanapenda mapesa bwana. Mapesa yachipuke. Bwana atengeze mianya ya pesa, njia za pesa zije kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana atengeze njia za pesa, mifereji ya pesa ikapate kutoka huko kwako nyumbani huko, mifereji ya pesa itoe pesa, mapesa mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili inataka kuhubiriwa, tunataka tununue vyombo, tunataka tununue ploti, tunataka tununue vitu vingi vinataka pesa. Mifereji ya pesa itoke kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ukizipata usizifiche.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukizipata nyingi njoo tu. Sema mchungaji, hebu niambie hapa kuna tunahitaji nini? Kwanza kuna ile kubwa ya muhimu ambayo tunataka plot. Plot hebu jaribu kutafuta mara moja. Tunatafuta hapa area. Niliambiwa kwamba hata kama tutanunua ni nyumba fulani, ni plot fulani ni ni nyumba, tunaweza kuibomoa hiyo nyumba tukatengeneza kanisa pale. Tuwafukuze wapangaji, tufanye nini? Tuweke kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili hapa area, maana tukisema tunataka plot ambayo iko wazi, twende Mutembeni utakuja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama tununue pale kwa Mungu. Siku na plot iko wazi wazi pale. Bwana asifiwe. Bwana atuwezeshe kupata pesa kama hiyo, tununue pale. Kuna plot mikubwa hata eka, hata nusu eka, hata robo. Tununue, si kukodisha. Tununue. Mungu asikie mbinguni, tununue. Hatutaki mambo ya kukodisha sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoshwa na kusumbuliwa na watu. Oh, hizo pesa zangu, pesa zangu, kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. So vyote vinavyotamaniwa na mataifa Bwana anasema atavileta kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mataifa ndio wale wenye ile miploti pale. Bwana asifiwe. Ukiangalia pale hakuna mokofu pale. Hakuna mokofu pale. Mokofu wa manya manya pale wenye ile maploti. Wengine hata ni madefu. Tutanunua. Maana ni za Mungu wetu. Maana atakuwa Mungu ametupatia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tutengeneze structure kubwa pale na maofisi pale, tuweke kanisa kubwa, tuweke vyombo ndani, tumwabudu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anasema vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vyote vinavyotamaniwa vikujie wewe kwako nyumbani, vijae huko mpaka vilete kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Maana hivyo ndivyo inavyoenda kutendeka kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hivyo ndivyo inavyoenda kutendeka kwetu sote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Vyote vinavyotamaniwa na mataifa, Bwana aweke hiyo. Bwana aandike mabango hapo sahihi, akuandikie libango lako hapo ya kwamba huyu mwanangu amesema ya kwamba vyote vinavyotamaniwa na mataifa anavitaka yeye kwake nyumbani, vijae mpaka vichukue vingine ndio navyo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuandikwe mabango hapo. Yaani libango la Richard, libango la ndugu yetu hapa, libango la dada yetu pale, libango la dada yetu pale, uandikwe ya kwamba vyote vinavyotamaniwa na mataifa huyu amesema anavihitaji na vikuje haraka sana. Pesa zije kwa wingi, gari zije kwa wingi, nyumba zije kwa wingi, mashamba zije kwa wingi. Unajua mashamba ndo tunaenda kupanda huko tunapata mabenda na mrenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiza, kama kuna kitu cha maana ambacho ni uombe sasa, omba shamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Omba nini? Shamba. Mahali kuna mfereji, maji fresh, mahali kuna stima. Bwana asifiwe. Omba shamba, upate ni shamba pale. Hata kama utaweka wafanyikazi pale, wafanye kazi, mahindi yanatoka kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mrenda unatoka kwako, mabiringanya, mahua, mboga za manga zinatoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Shamba kibada. Hizo nyama mkuli tena vibada nyinyi tu na michicha tu. Bwana Yesu asifiwe. Kibada cha kuchanganya na komba. Ha? Uroherezwerezura.
Cha nazi, alafu cha dzana.
Na wadzana. Uwe.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anatupenda, haya mambo yote anaenda kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uwe hautoi chakula chako madukani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Omba shamba. Uwe hautoi chakula chako madukani. Mahindi ni ya kwako, mboga, tomato ni za kwako, kila kitu ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ndio unauzia hao madukani huko, unauzia wewe. Huo ndio uzima wa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akapate kuliangalia neno lake, akapate kulitimiza katika maisha yetu.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitaki kuendelea sana. Nataka tuinuke, tuabudu, tumwambie Bwana ya kwamba haya yamesemekana hapa, haya yameyazungumza hapa, angalia neno lako ukalitimize, kila mmoja ulitimize hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka zote zikapate kutujia, vyote vinavyotamaniwa na mataifa vikapate kutufuata sisi, vikaje kwetu, kama ni pesa, kama ni nyumba, kama ni magari, kama ni mashamba, kila kitu, wafanyikazi wawe pale mashambani, tupate chakula chetu wenyewe kutoka mashambani kwetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupate nazi zetu wenyewe, tuweke kwenye mchuzi wa papa, nazi zetu wenyewe za kutoka kwenye shambani kwetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni akapate kutubariki sana.
Amen.
Amen.